Welcome back to my channel again. Karibuni sana. Nilipotea jamani, nilipotea, but I'm back and I'm here to stay, okay? Karibu sana. Kama wewe ni mgeni huja subscribe, bonyeza hicho kidude cha subscribe hapo, comment, like, share. Usisahau kuniwasalimia jamani. Nisalimie, tufahamiane, tujuane. Okay, I'm Flosh from Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana. Leo bwana na surprise yangu, nimeandaa bonge la surprise. Lakini kabla ya surprise tupike chai. Tuandae chai. Huo ni unga ngano nusu, nimetumia mira pakiti moja maana nina haraka. Nimeweka sukari gramu 100. Unaweza ukachota kiganja tu kidogo. Nimeweka na iliki na hapa ninakanda na maji ya uvuguvugu. Kanda donge lako zito ni donge ama nini, kanda uchape dada, upige, yani upige upige kweli. Upige lakini na mahaba usisahau. Upige vizuri kwa mahaba ulainike mpaka ujishike. Umeona kama hivyo unavyovuta unavutika
mpaka uhakikishe umeshikana kabisa, umeshikana na ukiuvuta unaovuta hivi unavutika kama hivyo unavyoona. Ehe, hapa na testi kuangalia nikikata madonge inakuwaje. Samahani, nilikuwa nimeset kamera mwenyewe so nikaja kugundua ilikuwa haijakaa vizuri. Tuendelee kuvumiliana taratibu taratibu, tutakuwa tunafanya video nzuri zaidi. Kikubwa lakini ni kujifunza. Angalia unachoweza kuchukua, jifunze shoga yangu. Sawa, hapo nimeweka kwa ajili ya kuumuka. Hapa bwana, nilikuwa nina nyama ambayo nilikuwa nimeipikia cutlets ikabaki. Kwa hiyo nikaandaa manda zangu nikakata. Kama hujaona video ya manda, basi utaangalia kwenye video ya sambusa, nimeonyesha manda mwanzo mpaka mwisho. Ehe, kwa hiyo utazikata tu hivi nilivyokata mimi, then utafunga. Hizi zinaitwa meat rolls, yes. Unazifunga kama hivi. Ipo design nyingi za kufunga, wewe mwenyewe utaangalia ipi ambayo inakufaa, lakini kwa mimi niliona hii inanifaa. Lakini unaweza ukakata mstatili nani yako manda yako, then not yes mstatili, then ukaigeuza ukaifunga kama kinani, ukaiweka kivi, sio nisemaje, kama kisambusa hivi, alafu ukaikunja. Bahati mbaya kwa sababu ya muda na nini sikuweza kuonyesha aina mbili tatu za namna ya kufunga, lakini I hope next time nitawaonyesha, sawa eh? Kwa hiyo ziko tayari hapa, nitaweka kwenye container, niweke kwenye freezer. Yes, nitaweka kwenye container niweke kwenye freezer huku nikisubiri nani yangu iumuke. Ehe, unga wetu wa kalimati uumuke. Ni unga, ni donge, ni nini? I don't know, sijui inaitwaje jamani, Waswahili mtanisaidia. Kwa hiyo tunafunga, tutaweka kwenye freezer tukisubiri unga wetu umuke. Tara, ndio huo shoga yangu, umeumuka mpaka umeumuka tena, yani umeumuka mpaka umeumuka tena. Yes, too bad. I think wakati wa kuedit sijui imekuwaje nimefuta video wakati nikipika, lakini kama hujaona video ya kalimati basi rudi uangalie namna anavyochota kalimati. Nimesikitika sana, lakini bahati mbaya sijaweza kuirudisha ile video jamani, maana tayari nilisha delete. Simu hizi zinasumbua space sana, kwa hiyo nilisha delete na sijaweza kuipata tena. Nikasema basi sio mbaya, hata hichi pia unachokiona. He, tukapika na chai yetu ya Kiarabu. Kama pia hujaona chai ya Kiarabu shogangu, nenda kwenye video yangu ya chapati za kumimina, utaona mwanzo mwisho chai ya Kiarabu inapikwaje. Ni tamu, ni nzuri. Yaani ukimpikia mtu jamani, hata mgeni akienda anaikumbukaga tu hiyo chai. Okay? Tunaendelea kupika kalimati zetu. Hebu angalia jamani, huu ni unga nusu. Kalimati zinaweza zikatoka nyingi sana, inategemea unakata mkato gani. Kwanza mimi nilikata mkato mkubwa. Jamani, freezer yangu iko vizuri, muda mfupi tu niliweka tayari zilikuwa zimeshaanza kushikana. Ehe, so tukaanza kuchoma bread rolls zetu jamani. Tunachoma, tunazichoma. Usichome na moto mkali, hakikisha mafuta yako yako kawaida tu ili visitoke viupele. Yes, mafuta yawe na moto lakini yasiwe na moto sana, kama tunavyochoma sambusa, sawa? Ehe. Kwa hizi ni nyingi na familia yangu, kwa maana hiyo sitapika zote, nitabakiza kidogo. Yes. Kama unavyoziona jamani, tunaandaa breakfast. Hii ni breakfast. Baada ya breakfast sasa ndo naenda kuwaletea surprise yangu. Nimeamua kujizawadia jamani. Tada! Zawadi zangu ni hizi. Mimi huwa nauza vyombo, lakini wakati mwingine nakuwa mbaili kununua vyombo, maana nina vyombo vingi sana. Kuna hizi sufuria bwana, zilikuja nzuri, kwa hiyo nikasema why not nisijinunulie zawadi. Nilikuwa nimepanga kujinunulia zawadi. Hivi ni vitu vidogo vidogo tu, nilipitia supermarket nikanunua. Ya, ni vitu vidogo vidogo vyeupe na vinini ndio. Ehe, hizi ni container za kuweka keki za chokoleti za rojo. Hizo ni poti zangu za maua. Sasa ndo tunaenda kutoa sufuria zetu jamani. Hizi sufuria ni nzuri, zinaitwa iron cast. Ni nzuri sana jamani, ni nzito, unatakiwa uwe umeshiba, yaani umekula ukashiba, shoga yangu. Sufuria ni nzito, unaweza ukazitumia kama sufuria na wakati huo huo ukazitumia kama seven Serving dish, na ukiweka chakula hakipoi kwa haraka. Sufuria zetu ni hizi, zimekuja rangi nyingi, kuna rangi nyeusi, kuna nyekundu. Nilitamani nipate nyekundu lakini ikawa out of stock, kwa hiyo nikachukua tu hii nyeusi. Ehe, kuna orange, kuna blue ambayo ni aqua blue imechanganyikana na aqua green imechanganyikana na ka green kwa chini. Yani zipo nzuri na zinapatikana kwa bei nzuri tu, kama hii seti jinsi ilivyo na frying pan yake utazipata kwa 250,000 tu. Ni nzuri sana. Nikajichukulia na jagi jamani, blender. Mimi mablender huku kwangu yanavunjwa jamani wa dada, lakini sasa nikasema this time around ngoja nichukue hii. Na nikachukua na hivi visosi jamani, visosi sita hivi ni kwa ajili ya kuandaa. Nikachukua na hizi glasses ni nzuri sana, alafu haziingia hata kinywaji kingi. Kwa hiyo kama una wageni you can serve them with these glasses. Ni nzuri, ni unique yani, hebu angalia ka glasi katamu katamu katamu. Bado hatujaishia hapo, tuna vitu vingine tena hapa. Tuko na hii miko wa silicone. This time around nimeamua kuchukua mieusi. Mimi I love black. Ehe, nimechukua na sahani zangu nyeusi kama unavyoziona nimeshazipanga tayari kwa kuosha. Vitu vikitoka dukani vimekaa muda mrefu lazima vioshwe, vinapigwa na vumbi. Sawa eh? Hebu angalia jamani vitu vinavyovutia. Wakati mwingine mwanamke jamani, wewe pambana upate hela yako, ununue vitu vyako, usisubirie eti mwanaume aje akununulie, sio usisubirie nani sijui aje akuzawadie. Nunua, unapikia mwenyewe, unafurahi vyombo vyako, una enjoy, yani unasikia raha. Mimi nilikuwa nimesema lazima nijinunulie zawadi ya hivi vitu ambavyo nimeweka. Kwa hiyo unaweza ukaweka kibajeti chako ukakiandaa, au hata kama mnaocheza michezo ukacheza mchezo, shoga yangu, ukipokea basi unaenda unafanya, unakamilisha lengo lako. Mwanamke, vyombo bwana, uwe na vyombo vizuri vya thamani, sio vyombo vya
thamani. Sikuwa na niliamua kuongeza kisu na pia nilikuwa sina opener jamani, opener zinapotea sana. Kikangio chetu ndio hicho kinavutia, na hichi nacho nikaamua kununua kwa ajili ya kumimina mafuta ya kupikia. Jamani, tunapopika mavitu vya kudeep fry unakuta unamimina mafuta, wakati mwingine unamwaga. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na hichi kidude hapa. Cheki glasi jamani, nzuri. Cheki jamani, cheki. Umeona dinner set yetu? Umeona? Hapa bwana nikaa naosha vyombo. Bahati mbaya nilisahau kununua sabuni ya maji. Kwa hiyo hapa nilikuwa natumia sabuni ya kipande shoga yangu ile nyekundu, inakuga na povu sana. Na leo tunabikiri sahani zetu, tunabikiri nani zetu, sufuria zetu tunazipikia leo leo ndani ya video hii, okay? Kwa hiyo tunaosha vyombo vyetu hapa mpaka tumalize, tuviache vimwage maji vikauke, then tuvipange. Okay, kwa hiyo tutaosha mpaka tumalize, tutasunza vizuri, tutamaliza, tutaipanga. Jamani, hichi cha kupangia vyombo hichi kinaitwa nini? Dish rack. Ni nzuri. Kitchen rack, sijui whatever. Ni nzuri na havipatikani hata Tanzania. Hichi nilitoa zawadi na binti yangu Nancy yuko Nairobi. Yes, nilikuwa navipenda na huku Tanzania havipo, hatuingizi hivi, tunaingiza vingine. Kwa hiyo hapo nimeosha, nitaacha vikauke, vimwage maji vizuri, then nitapikia sufuria zangu. Yes, nitapikia sufuria zangu jamani, mtaona zinavyokaa vizuri. Unaweza ukazipikia na the same time unaweza ukapakulia. Kama unaona hivyo, mimi nimepikia na nimepakulia. Sikuwaonyesha nikiwa nimepika kwa sababu simu ilizingua jamani, storage ikazingua mpaka ikazingua tena. See you next time. Kama bado huja subscribe, huja like, comment and share, basi fanya hivyo. Nakupenda. Tulipika rojo letu na kwa vile nina watoto basi nikahakikisha naweka mchuzi wa kutosha watoto wale, na mchuzi wenyewe pamoja ni mwingi lakini ni mzito, rojo la maana. Tunakula na supageti kama unavyoona, supageti sijazikata, nimezipika kama zilivyo. Bye.